Mimi narudia ni juu ya kurépondre huyu ndugu. Hii foto yenyewe nilituma mu group ya huyu ndugu mwenye iko Afrique du Sud. Numéro yake iko plus 276 81 061 69 D kumwisho, plus 227 68 10 61 69 2. Huyu ndugu simujue, simujue kabisa, naye hanijue. Me aliniambia kama ni mtu mwanatumika mu ambassade iko Afrique du Sud. Njo jinsi aliniita, alijiprésenter kwangu. Alifuatilia sana tena sana concernant audio yenye nilifanya ya mtu mwenye tulikamata na mapreuves zenye tulituma. Aliniita, lakini kitu chenye alisema yeye, aliniambia que non, nimwambie position gani kwenye ule mtu anafungiwa. Cho question ya kwanza aliniuliza. Aliniuliza question ya pili, akiniuliza que non, ule mtu atezi pata sauti yake namna gani, juu iko na besoin ya sauti ya ule mtu. Akiniuliza que non, tulimkamata na kwenye iko kuko effectif ya basuda ngapi na commandant gani mwenye anafunga mwenye kona ule mtu iko mu position gani, mu défense gani. Njo benye huyu ndugu mwenye anajiita kama ambassadeur mwenye iko mu Afrique du Sud, njo bitu benye aliniuliza vile. Sasa yeye aliniuliza vile, akiniuliza que non, koma wewe mwenye uko Nord Kivu ulikamata mtu mwenye uko Sud Kivu namna gani? Alors sijue kama alipenda nimwambie nini, nimwambie mécanisme gani, sijue. Nikimwambia que non, jua kama mtu iko na hata kwa kitu chenye alisema sasa, ule mtu msimuue, ule mtu msimuue, mimi niko ambassade wa gouvernement ngambo ya Afrique du Sud, kama ule mtu anakosekana, antukua mtapata problème. Nikamwambia hapana, na sisi hatuwezi muua paske na sie hatuko ba rebelles ama hatuko ba criminels wa kusema kile tutezua mtu mwenye anakamatika. Angelikuwa mtu wa kuua hatungelibisema kama tulimkamata. Aliinsiste. Nikimwambia que non, okay, mtu kwenye iko usiniulize iko wapi sai na utawezi mpata namna gani. Usiniulize ile maquestions, siwezi kushibia na siwezi kuambia. Weye ita niveau yenye uko unajua, kama ni mu niveau national uite, kama ni mu niveau ya province uite ubaulize, ama kama uko na contact na watu ya RAD ubaite ubaulize. Mie usiniulize kitu. Alors mimi naona kuko groupe moja hivi yenye narudia ndani anaandika que non, hii numéro tulifuatilia, hii audio ni ya bongo. Et puis que non, banichunguze mie, banichunguze mzuri. Okay. Merci beaucoup. Ase ngombe vitu gani anasema vya vitu vya mingi sana. Ase Foka Mike alinilipa makuta, niko elema Foka Mike bo vitu vya mingi sana vyenye havina kichwa na miguu. Ase damu ya mapenzi ase iko natuzunguka bo vitu vya mingi vyenye binanikwaza. Haiko yepeke na bo, kama ni kweli, kama haiko mtu wa M23, kama haiko mtu mwenye alitumiwa, kama haiko agent wa renseignement wa M23, parce que mimi nilisemaka bien que non, sie tulikuwa na groupe mbili, tulikuwa na groupe ya Wazalendo la Patrie ou la Mort, tulikuwa pia na groupe ya Bukavu Nyanya. Zile magroupe WhatsApp tulizifuta juu ya nini? Parce que ba infiltrés sawa na huyu balikuwa ba mingi mu magroupe, banajionesha kuwa ni batu benye ni bapatriotes, batezi saidia bazalendo, batezi tusaidia muhali yenye tuko napigana ndani. Alors mission yabo ilikuwa namna gani? Ye iko nje ya nchi, anatumikisha numéro ya nje ya nchi, mais ni mtu mwenyewe aliuzaka kule, iko mu ville ya Bukavu, bia iko mu ville ya Goma. Kazi yake ni kuingia mu magroupe, anakuwa anasema na chamba M23, anachamba Batusi, anafanya vya kufanya mu magroupe, anakusikia kama weye ni nani. Vile vile sawa na huyu Mushagalusa Josue, jinsi naye alikuwa mu position ya mapenzi, anajifanya rafiki ya akili yenjo wa kutunzaka wagonjwa wa watoto ya nani ya mapenzi kama wanagonjwa vitu vya sana vile. Kumbe mission yake ni kufanya namna gani, aone namna gani atamalizia mapenzi.
Alors huyu naye na haiko huyu ye peke, mu magroupe za mingi sana ni conseil yenye mimi napatiaka ba population benye bako mu ville ya Bukavu na be bako mu ville ya Goma. Wakati yenye uko mu groupe ya wazalendo, groupe WhatsApp inakuwaka infiltré mu niveau zote. Vomie hapana kukuwa na commenter commenter na uko na critique na uko na chamba au nguruwe au Banyarwanda au Batusi mu magroupe WhatsApp keno juu wanaandika ya wazalendo. Itezi kuwa ni groupe ya wapatriote, oui, bien sûr. Acha adnini, acha sie venye tuko na silaha, venye tuko basoda, tuko napigana, tuongee venye tunajisikia juu tunachungana ni moto kumoto. Lakini nye ba population wenye mko mu ville ya Bukavu na venye mko mu ville ya Goma, kama uko mu groupe zetu, ningelibaomba msikuwe na commenter ama kutuma masauti zenu mu magroupe. Ingelikuwa na kuwa heri kama kuko information ama kitu cha maana cha unaona unakiandikia admin, admin njo mwenye anafanya nini, anakituma mu group na asitume sauti yako, atume mu sauti yake. Ingelikuwa ya muhimu sana. Kama haiko vile, mimi nabambia keno bamingi mutanguka mu mitego ya aba batusi, mutanguka mu mitego ya aba badui. Kwa jua kuna siasa ya yulu sana sana tena sana. Sijue kama nitezi ba expliquer mu façon gani juu munielewe. Paske ba mingi balielewa nini yenye nilifanya na kazi yenye nilifanya. Nilipoteza makuta ya mingi na sijue kama kuko mwenye tezi nilipa makuta zenye nilipoteza mwi kazi yote kusema kino nifikie kubakamata, sijue na hakuna mwenye tezi omba. Me kenye nilifanya ya muhimu, mimi najua kama nilifanya kazi yenye patriote anapasha kufanya. Alors kila mwenye ko nasema kino ni montage fo kama kalinilipa bo sijue kama ya namna gani, koma mimi mwenyewe niko Goma nitafunga mwenye ko Sud Kivu nitamfikisha namna gani, nitamfikisha mu niveau gani, ile haiko question ya muhimu. Bientôt mtajua kweli na kweli mwenye ko na zamiri aliona kila épreuve yote na batu bakamisimbi benye banamjua anajita kujina la iko jina ya Sami, njo jina yenye anajipatia kula sasa ni Dr. Sami, banamjua. Na wakati yenye mapenzi alikufaka alikuwaka pale ile magharibi, apatia ile siku alipoteaka alikimbiaka na numéro yake babako na numéro yake bali bapime ma numéro zake na ma épreuve ziko, hakukufa na hatuwezi muua, iko en vie neko mu direction ya kwenda wapi? Kinshasa. Atezi kuwa hayafika Kinshasa, menjo direction yenye iko ndani. Alors nyie batu wenye munatumika soit parce que na mie mkifuata bien jinsi nilichambaka Foka Mike wakati nipataka ile habari, sijui kama kwa mwalichukiaka Foka Mike sawa na mie, parce que mwi même chaîne yetu ya Wazalendo la Patrouille la Mort tulichambaka Foka Mike mu niveau ya zero, parce que tulikuwa na hatujue kweli. Bo siwezi condamner ama siwezi cheka benye batezi kuwa na banga na habaya amini hii kweli yenyewe niliwaambia, lakini sina haja kujijustifia za vya mingi, hapana. Banasemaka bongi na kuweka mbio inapita, lakini kweli inadumu milele. Huyu ndugu munisaidie benye banamjua, paske mimi niliongea naye kiurefu, lakini sikia kino ni mtu mwenye ko napenda ajue kwenye iko huyu mtu kwenye tunamfungia, kama ni ku wafanye ku kama ni nini wanapenda wafanye juu ya kumrécupérer mtosha asifike kwenye mu direction c'est jour. Na kila mwenye ko na hii numéro mimi napatia ya plus 276 81 061 69 2 kumwisho ya Afrique du Sud, anajita se keno ni ambassadeur mwenye kwa Afrique du Sud kama organisation gani, bon sijue na sina maana ya kuijua paske hakuna cha naifalia. Yeye alisema keno ni mtu wa gouvernement aseni tasamba. Nimwambia keno okay, mie sipotee sifichame, mimi najulikana sana tena sana. Nilimpatia adresse yote, ambia gouvernement kama banasema keno ni bongo, banitumie billet niende nijibie Kinshasa kama ni bongo, ama ambia mwenye uliita mwenye alikwambia kama ni bongo, Aniitishe mie nilikupatia, uko na numéro yangu, umupatie numéro, mwambie se transport hii uko wapi, tunakuya kukamata kuya répondre hapo, nitajiprésenter. Ase wewe bakutumie billet sawa nani? Okay. Alors musitike vyenye binasemeka ku maréseaux sociaux ni vya mingi sana. Na siseme que non muniamini kukinguvu ama mwitike bebe nawaambia kukinguvu, hapana. Mais yenye mimi nawaambia ni ukweli. Natumikia inchi, niko mkongomani, nilipigana na aba, mimi najua stratégie aba batu sana. RCD nipigana nabo, CNDP nipigana nabo, M23 kwanza nipigana nabo, M23 ya pili nipigana nabo, mpaka hivi tuko napigana nabo. Ni watu wenye mimi najua sana. Ni batu wenye banapenda kucréer kwenye wanaona que non kuko circuit yenye tezi unganisha batu kusema que non bashinde vita, il faut ba créer division na confusion mu batu, mwile distraction bapate kinsi ya kupenya. Alors batautiliser ni aba banguru, aba bajinga benye bako nje ya nchi, benye habana zamiri, benye habana esprit patriotisme ya nchi, njo be batatumikishiwa juu ya ni ba réfugiés balikimbia nchi. Alors wanapenda que non na sie benye tunabakia ndani bana badanganya na kitu kidogo. Mimi najua akili ya bakongomani, nitabamanipuler tu jinsi mimi napenda, njoo jinsi banakamataka ba mbavu wako nje ya nchi. Haiko bote, mimi najua kama kuko benye ni ba patriote benye banatusoutenir na sawa sawa bado nani ba mingi benye sisi ta majina benye bako nje ya nchi banatusoutenir sana tena sana. Alors sijue kama anasema que non mie batani atanipata bo, mimi naambia que non usichunge que non vita ishe njoo unipate. Ambia tu gouvernement wapatie numéro yangu baniite, bakisha niita banitumie billet, mi peke nipande vol niende Kinshasa niende répondre. Mais anashindwa. Merci beaucoup, Mungu awabariki. Lakini tukue makini sana magroupe WhatsApp zenye tuko ndani, surtout population yenye ko Bukavu, surtout population yenye ko Goma, mu ville ya Goma. Yeye alisema que non anajua que non Goma inakamatiwa, asiko Goma asiko mikono ya M23, ase Goma hakuna FARDC, ase hakuna bazalendo. Mais huko en tout cas sijui kama niwezi kuita namna gani. Uliza bebaku, uliza territoire ya Rutshuru, uliza fasi baneta Busanza, uliza fasi baneta Bukombo, Kabizo, Mashango, ingia partout fasi yote isipokuwa mu ville ya nani mu cité ya Rutshuru, Kiwanja na Goma, mubarabara njo kwenye aba bangure wanakamata. Nani walikwambia que non Goma ase Nord Kivu inakamatiwa? Ba patriote ya mouvement ya CMC ya Général Dominique, ya président mouvement Gilles Mulumba na bengine ni ba mingi ba patriote benye bako benye tuko nabo tuko nafanya kazi. Unasema kinase o ase koma ase jinsi ko Goma, koma Goma hakuna batu yetu. Nani mwanakwambia vile? Nani mwanakwambia vile? Ikala kimya, ikala kimya kama haujue vyenye ukwamo, ama mimi najua kama unajua vyenye ukwamo paske uko mtu wenye uko msomi. Mais mimi nakwambia kama mtusi ama Banyarwanda kama balikutumikisha, jua que non nini nakwambia neno moya, batakutumikisha mwisho na mwisho kwenye akili yako itaishia, wanaona que non habana tena maana na weye nyumba yenyewe uliuza makuta yabo bataipiga rocket. Njoo yenyewe nilikwambia ile, nilikwambia que non makuta yenye balikupatia hautaikula uimalize, batakuua. Njo mutusi ule, njo munyarwanda ule, unasikia? Nashilimite pale.